Chama cha wafanyikazi katika kaunti ya Transnzoia kimeshtumu hatua ya serikali ya kaunti kupuuza agizo la mahakama la kuwarejesha kazini baadhi ya wafanyikazi waliofutwa kazi hivi majuzi na gavana wa kaunti ya Transnzoia George Natembeya. Akizungumza na runinga Imani afisini mwake, mwenyekiti wa chama cha wafanyikazi kaunti ya Transnzoia Samuel Juma Kiboi anasema licha ya mahakama kuagiza wafanyikazi hao kurejeshwa kazini, serikali ya kaunti imepuuza agizo hilo huku ikiajiri wafanyikazi wanaolipwa kwa siku, akisema kwamba hali hii imefanya wafanyikazi waliofutwa kazi kuathirika pakubwa.
Tunapoongea hivi, county government ya Transnzoia kupitia county governor ameweza kufuruga wafanyikazi wote ambaye waliokuwa casuals, ambaye ilikuwa ni liabilities, wakawafuruga kufuruga kweli kweli. Si kwa sababu ya kitu gani, ni kwa sababu ya kutaka kukuwa na kazi kwa ajili ya contracted services ili iweze kuwa benefit. Tunapoongea hivi, health department imekuwa crippled kwa sababu ya governor na waziri wake wa afya na chief officer wake wa afya, kwa sababu anayekifanya hivyo ni kwamba wanahitaji nafasi ya health ambayo ziko pale ya wafanyikazi wa kata ya chini waweze ku privatize. So watakapoweka hiyo nafasi zote katika privatization, ni kuwa wao ndio wanaotaka kuwa wafanyabiashara na county. So conflict of interest ambayo iko kati ya Ojwang, Chief Officer Judy na governor mwenyewe ni mbaya sana. So ni kazi ambayo wametufanyia ni kulangua kazi ya watoto ya wana Trans Nzoia. So nataka kuwauliza wana Trans Nzoia kwamba governor alipokuja kaunti hii alisema anakuja kutengeneza na kufanya kila mtu awe aboreshe maisha ya wana Trans Nzoia. Lakini hivi tunapoongea, county government under leadership of George Natembeya is a disaster.
Kiboi vilevile ameshtumu vikali Wizara ya Afya kwa kufutilia mbali tangazo la kuajiri wahudumu wa afya 78 kwa kandarasi ya kudumu na kisha kutangaza nafasi 114 za kuajiri wahudumu wa afya kwa kandarasi ya mwaka mmoja.
Nafasi zilizotangazwa ilikuwa ni 78 ya mambo ya wauguzi, lakini kufika juzi county government, kwa sababu ndio nakuambia serikali ya Bwana George Natembeya ni serikali ambaye haina mwelekeo. Ilitangaza baada ya watu kufanya shortlisted kutaka kutangaza, wamekuja na contract issues kuwa wafanyikazi waajiriwe kwa kandarasi. So wametangaza tena nafasi nyingine, wakafutilia mbali iliyokuwa ya kwanza na tena wameitangaza ingine. Hii ni wizi ambaye tuko tunaifuatilia kwa umbali, kwa sababu huwezi kutumia pesa ya serikali kutangaza kitu baada ya kwenda, na unajua whenever you are advertising you are using resources. Hii pesa ni nyingi sana ambayo zinatumika kiholela kwa mkono ya bwana gavana. So imetangazwa nafasi sasa 114 ambaye ni ya wauguzi katika kandarasi ya mwaka moja. Sioni kitu ambaye gavana ako nafanya, bali ako nadhalalisha wana Trans Nzoia. Huwezi kuajiri mtu kwa nafasi kwa mwaka moja na alafu unaendelea kuwa ni renewal contract.
Awali serikali ya kaunti imekuwa ikijitetea kwa madai ya kuwafuta kazi wafanyikazi hao, Kiboi akisema kwamba hatua hiyo haijanuia kukabili wafanyikazi hao katika kaunti hii, bali ni kuwanyanyasa na kuwadhulumu wafanyikazi.
Yeye mwenyewe anachokitumia, anatumia hiyo kiegezo ili aweze kufutilia mbali watu, ndiye akalete watu waliompigia kura. Gavana anachofanya ni kufurahisha watu wa nje, lakini anawatunisha watu wafanyikazi. So hiyo mambo ya ghost workers hakuna. Kinachofanyika ni kwamba county government under leadership of Bwana George Natembeya ina fool wana Trans Nzoia, inawapumbaza kuona ya kwamba iko wafanyikazi gushi, ndipo wale watu wake ambaye ni wandani wake waliompigia kura ambaye hawakupata kazi wafurahi kwamba kazi iko hapa katika county government.
Kadhalika amefichua kwamba chama hicho kitazidi kukabiliana na serikali ya kaunti kwa kuelekea mahakamani hadi pale watakapopata haki yao.
Kitakachofanya ni kwamba tutapambana na yeye mahakamani, na iko siku ambaye George Natembeya ataweza kurealize kwamba amekosea wana Trans Nzoia, kwa sababu aliahidi kuboresha maisha yao na alipoingia kwa ofisi amekandamiza maisha yao. Aliahidi kuwainua kiafya, lakini kanachofanya amekandamisha afya yao.
George Etyang, Runinga Imani, kaunti ya Transnzoia.